Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda nikusogezee issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya tukio kubwa kabisa ambayo amelifanya leo tarehe 20 Mwijaku ni kugawa mabegi 10,000 na sare za shule kwa watoto 10,000 wa shule ya msingi. Mwijaku bana ameshare na sisi video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amewagawia watoto hao mabegi 10,000 na aliandika ujumbe mmoja safi kabisa akasema, alhamdulillah, leo nimetimiza ahadi yangu kuhakikisha natoa mabegi ya shule na sare za shule kwa watoto 10,000. Asante Stahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam, asante sana kwa kunisapoti katika hii. This is DC Mwijaku 2023. Na sisi tukasema isiwe tabu, isiwe kesi, hebu acha tukusogezee moja ya video Mwijaku akiwagawia watoto hao mabegi na sare za shule. Ni jambo la kupendezwa sana, ni jambo la kumshukuru sana, ni jambo la kumwombea sana ili aweze kurudisha kwa jamii. Mwijaku amefanya kitu hicho kwa kurudisha kwa jamii, kwa kuwarudishia watoto mabegi ya shule, yani kwa kuwapa zawadi kama mabegi ya shule. Unaweza kuona ni zawadi ndogo sana, lakini ina maana kubwa sana. Hebu tuende tukatazame moja ya video hii hapa ambao Mwijaku bana anagawia watoto hao zawadi hizo ambao ni mabegi ya shule na sare za shule kwa watoto 10,000.
Huu ni mfano wa begi ambalo umeona watoto wetu walikuwa wanabebea, eh? Kwa hiyo sasa hivi huyu mtoto ameshapata begi lake jipya. Hatofunga tena na kamba. Unaona, eh? Hatofunga tena na kamba, ana begi lake jipya. Watoto mmefurahi? Inueni mabegi yenu juu. Semeni asante. Pangani Water. Asante. DC Mwijaku. Asante. Mstahiki Meya. Kumbilamoto. Asante sana. Rais Samia Suluhu Hassan. Haya, asanteni sana wanangu, asanteni sana. Hii ni ishara ya upendo kwangu. Asante Pangani Water, asante Mheshimiwa Kumbilamoto. Nimeonyesha na nimeweza. Nilisema nitatoa kwa ajili ya jamii ndani ya Januari hii na nimeweza kutoa. Nimewapa watoto mabegi na uniform. Huu ni mwanzo. Narudia tena, huu ni mwanzo. Nitawafikia wengi, nitakwenda ndani na nje ya Dar es Salaam kuhakikisha kuwa tunakwenda kumgusa yule mwenye uhitaji. Matajiri mpo wengi, acheni kuwanunulia watu Hennessy, acheni kuwanunulia watu manyama, acheni kuwekeza ujinga kwenye mabiashara yenu.
Nahisi umetazama video hiyo, Mwijaku akirudisha shukrani zake za dhati kwa Stahiki Meya ambaye amempigania sana mpaka kuweza amepigania kwenye harakati za hapa na pale. Lakini Mwijaku bana amezungumza mambo mengi akiwa na wale watoto kuwa ilikuwa ni ahadi yake, ilikuwa ikimkeleketa moyoni. Lakini na sisi tujitahidi kutimiza ahadi zetu bado mapema. Kama kuna kitu ulishaahidi fanya tu, kifanye tu kwa moyo mmoja kama alivyofanya Bwana Mwijaku. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao wakimpongeza sana Mwijaku. Watu wamempongeza kwa kitendo hicho ambacho anaendelea kukifanya na kusema kwamba wasanii wengine waige mfano kwa Mwijaku, wamuige Mwijaku anachoendelea kufanya, sio endelee kugawa hela, sio endelee kula starehe na watu ambao mambo ni mengi kwenye komenti. Hebu acha tuzipitie zinazungumzia nini. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ungeenda ukawapa wanafunzi wakazula mimba ambapo ni kwao kule, lakini mnawapa wadatu, mnatakiwa kwenda vijijini huko, mnawapa wadatu, mnatakiwa kwenda vijijini huko. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, lakini hai watoto waliopo hapo hata 300 hawajafika kati ya watoto 1000, na huwa mnaangalia shule za kutoa. Kuna mikoa wanafunzi wanaziki hata pa kukaa hakuna. Oh, mwe mnaangalia shule za kutoa. Kuna mikoa wanafunzi du, Yaani hata pakukaa hapapo. Lakini huyu hapa alikuja chawa wa faida akampigia makofi akaweka emoji za makopakopa, mashallah DC wa Insta. Lakini huyu hapa aliandika comment yake akampigia makofi, safi sana mnyamwezi wangu. Lakini huyu hapa Barikiwa akaweka emoji za kushukuru, lakini mashallah, lakini hongera sana DC, akaweka emoji za kumpigia makofi, hongera sana maneno na vitendo, hongera sana maneno na vitendo. Lakini chawa leo tumekukubali we chawa wa faida, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumpigia makofi, akaweka emoji ya fire, akasema hivi, Mungu akubariki kaka Mwijaku. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, acha kuwasumbua watoto bwege wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini semeni asante, uzuri kwa sasa machawa wanatambulika kitaifa. Oh, akaweka emoji za kucheka. Oh, uzuri kwa sasa machawa wanatambulika kitaifa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ukitoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto hautakiwi kujua kuwa umetoa. Mbona wewe unaionyesha dunia sasa? Oh, ukitoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto haitakiwi kujua. Mbona wewe umeitambia dunia, unaionyesha dunia ulichokifanya. Lakini huyu hapa, Allah azidi kukubariki katika uchawa wako, upate zaidi ulichotaka kaka. Ulichotoa kaka. Allah azidi kukubariki katika uchawa wako, upate zaidi ulichotoa kaka. Hongera sana. Hongera sana Bwana Mwijaku, mashallah. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, punguza sifa, pumbavu wewe. Lakini huyu hapa alimpigia makofi akasema sometime uwaga una akili sana, sometime waga una akili sana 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 sana. Lakini fire nyingi, watu wameendelea kumpongeza Mwijaku akisema kwa leo umekuwa na akili kubwa, hongera sana. Kwa leo umekuwa na akili kubwa, hongera sana. Bora ungekuwa mwalimu walai, unafaa kabisa. Bora ungelikuwa ni mwalimu walai, unafaa kabisa. Watu mbalimbali wamempongeza Mwijaku kwa kitendo alichokifanya. Je, wewe upo upande gani? Unampongeza Mwijaku aendelee kufanya zaidi na zaidi, Mwenyezi Mungu atambariki au la hasha? Unazungumzia nini katika tukio hili la Bwana Mwijaku kuendelea kutoa zawadi zake safi kabisa kwa watoto wa shule? Na sisi tunampongeza, sisi kama Safi Online tunampongeza Bwana Mwijaku aendelee kufanya hivyo na zaidi na zaidi, kadiri ya Mwenyezi Mungu ambavyo anazidi kumbariki. Yaani kadiri ya Mungu anavyombariki na yeye azidi kutoa, kwa sababu anasema kwenye kutoa kuna baraka nyingi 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 sana. Yaani ukiendelea kutoa Mungu huwa anabariki, yani analeta maradufu, anaongeza maradufu. Maandiko hayo yanasema hivyo kuwa kumtolea Bwana Yesu ni moja ya baraka tosha kabisa, kwa sababu watoto wale, maelfu ya watoto hao wanakuombea tu, wazazi wa watoto wale na wao wanakuombea tu. Hebu angalia hizo baraka jamani, kuanzia hao watoto sijui watoto 10,000, watoto 10,000, kuna wazazi wazazi kama ni baba na mama ni wazazi 20,000. Familia ile itakuombea. Oh, je, familia kama ina watu hata watano sita, ni baraka tosha. Maneno ya watu bana yanaumba. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.